Yes, Wakenya, kuna mambo mingi sana ambazo watu wapendi kuhusu huyu Kasongo mtu wangu. Ni sawa. Hata mimi nikiwa mmoja wao, kuna vitu mingi sana sipendi kuhusu huyu Kasongo, ni sawa. Lakini kuna kitu moja wadau, na kuna kitu moja huyu jamaa amefanya, hatuwezi tukakataa na hatuwezi tukapinga. Mambo ya affordable housing mtu wangu. Hii part mtu wangu, huyu jamaa anafanya kazi na bado anafanya kazi wadau. So Wakenya, hata kama tunataka kumpinga ndio, tutampinga, tutasema hajafanya hii, hajafanya hii mtu wangu. Lakini penye amefanya kazi wadau, na hatuwezi tukakataa. Kwa sababu hii amefanya kazi mtu wangu na inaonekana. So kuna watu wengine kazi yao wanapinga tu, hata kama ni kazi safi aje mtu wangu. Hawa jamaa kazi yao ni kupinga tu. Ndio, penye amefanya mbaya tutapinga wadau, lakini penye amefanya kazi nao wadau hatuwezi tukakataa ati hapa hajafanya kazi na amefanya kazi inaonekana mtu wangu. Sasa mimi nataka kuambia wa jamaa wenye wamezoea kupinga, yaani kazi yao ni kupinga tu, kupinga tu without reason mtu wangu, wanapinga tu wadau. Nyie endeni tu kupinga wadau, lakini hii kazi inaonekana. Kazi zingine mtu akifanya wadau hauwezi ukapinga. Hata ukijaribu kupinga mtu wangu, kazi yenyewe inajionyesha mtu wangu. So hii mambo ya affordable housing mtu wangu, Kasongo amefanya kazi mtu wangu, na kazi yenyewe inaonekana. So hata ukitaka kupinga mtu wangu, itakuwa ni ngumu sana wewe kupinga mtu wangu. Hata 2027 ikifika mtu wangu, muongee tu juu ya kitu ingine. Lakini mambo ya affordable housing mtu wangu, hii hamtaweza kupinga. Kwa sababu gani? Hao watu wa ghetto mtu wangu ambao watakuwa wameingia kwa hizi ghetto mtu, watakuwa wameingia kwa hizi keja mtu wangu, hakuna kitu utamwambia uwa convince nao mtu wangu, kwa sababu huwezi wadanganya kwa kitu ambao wanaona mtu wangu. So mtu wangu, hapo Kasongo amefanya kazi na tuwezi tukapinga. Tunasema tu amefanya kazi safi wadau.